Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanafamilia wameweza bwana kutia comment kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz bwana kaweza kukiposti chat ambayo kaweza kuiposti Diamond kupitia akaunti yake ya Snapchat kwamba mwanaume ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke alafu wote mkawa smart, yani mwanaume akawa smart, mwanamke akawa smart, kinachotokea ni mahusiano ya kimapenzi yenye upendo ndani yake, lakini hakutakuwa na mimba wala ndoa. Unaona bwana, mwanaume akiwa smart, mwanamke akawa mjinga, kinachotokea ni mwanamke yule kubeba mimba na kutelekezwa. Mwanaume akiwa mjinga, mwanamke akawa smart, kinachotokea ni ndoa. Wote mkiwa wajinga, yani mwanaume mjinga, mwanamke mjinga, kinachotokea ni kubebeshana mimba, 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 mimba bila ndoa. Sasa manake Diamond na Zuchu wako kwenye kundi la kwanza, wote ni smart, kwamba hakuna ndoa wala hakuna mimba. Lakini Tanasha na Hamisa wako kwenye kundi la pili, kwamba wenyewe walikuwa ni wajinga, Diamond smart, ndio maana akawabebesha mimba na kuwatelekeza. Namba tatu, Diamond hajawahi kukutana na mwanamke ambaye alimzidi akili, kwamba yeye akawa mjinga mpaka ikafikia hatua akaoa. Kwa sababu namba tatu ni mwanamke ndo smart, mwanaume mjinga. Kwa hiyo kama kina Juma Jux waliooa, kina Billnass, wote hao ni wajinga, wamezidiwa akili na mwanamke. Lakini namba 4 ni Diamond na Zari, kwamba wote walikuwa ni wajinga, ndio maana wakazaa mtoto zaidi ya mmoja tena bila ndoa. Sasa komenti za familia ni nyingi, kama huyu akaja akasema kwamba mwanaume ambaye hathamini mwanamke hata siku moja hana baraka kwa Mungu. Yaani mwanamke kushika ujauzito ni ujinga. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo anamaanisha kwamba Zuchu kuolewa sio leo kwa sababu wote ni smart. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema wanasema eti ni kicheche. Huyu akasema pia kwamba means Bisandra plus Abduli plus Nyange ziko tu, akanyosha mikono juu. Huyu akasema kwamba kwa hiyo Jux ni mjinga sio? Huyu akasema kwamba haki anza tu kumzalisha, kwamba akianza tu kumzalisha dada yetu ndoa hakuna. Na akimzalisha tu Zuchu, maana yake Zuchu anakuwa mjinga. Anaingia kwenye kundi la mjinga. Anaingia kwenye kundi la Hamisa, Tanasha na Zuchu ndo anaingia huko. Huyu akasema pia kwamba hawajaelewa kitu mdomo, kwamba watu hawajaelewa kitu hapo. Akasema kwamba anachomaanisha mwanamke ndo unatakiwa kuwa smart kwenye stage zote, kwa sisi ndo tunaamua mahusiano tuyapeleke wapi. Okay. Huyu hapa alichokisema ni kweli kwamba mwanamke ndo anatakiwa kuwa smart kwenye stage zote, kwa wao ndo wanapanga mahusiano. Kwenye smart na smart kinachotokea ni upendo. Ikitokea mwanamke akawa mjinga, kinachotokea ni mimba. Ikitokea mwanamke akawa smart, kinachotokea ni ndoa. Kwa hivyo mwanamke of course ndo anaamua kwa mwanamke akiwa smart ndo atasababisha ndoa, lakini kama mwanamke akiwa mjinga atambulia kubebeshwa mimba na kutelekezwa. Kwa hivyo Diamond, Zuchu anatakiwa awe smart. Zuchu anatakiwa awe kidogo akilini safi. Amzidi Diamond ili aweze kumconvince Diamond amuoe. La sivyo Zuchu atapata mimba au atabaki kwenye kundi namba 1 la wote kuwa smart. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba sasa jamaa anajaribu kutuambia nini hapo? Akasema kwamba hapo aongezee girl dumb plus boy dumbest. Anasema iziko tu Zuchizi. Akasema pia kwamba rafu watu wa Insta bwana mnakuwa kama mazuzu. Yaani huyu jamaa anaposti vitu vya uongo. Nyie mnamkubali wakati akaunti yake hiyo ni fake. Okay, huyu hapa hajaelewa. Hiyo ni akaunti ya Diamond Platnumz kwenye Snapchat. Watu wanaangalia profile wanaona kama sio yake, lakini jamaa kwenye Snapchat ana profile tofauti, TikTok ana profile tofauti na Instagram profile tofauti.
Yakasema kwamba ila Mondi bwana na vituko, kwa sababu kwamba masharti ya Diamond Platnumz hawezi kuvunja masharti aliyopewa ili mziki wake ukue. Yakasema pia kwamba nasemaje, anasema kwa hiyo brother anasema Jux ni mjinga. Of course kwa hiko ambacho jamaa amekisupport hapo, maana yake Jux ni mjinga. Yakasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba Zuchu ana kisirani kama mchawi. Amemng'ang'ania mtu ambaye hampendi kabisa. Yakasema kwamba kwao amegundua ni pipa na mfuniko. Yakasema kwamba kwa hiyo anasema Zuchu atambulia mimba tu ama. Yakasema kwamba she will wait tire for the wedding. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hilo anauliza nani? Yakasema kwamba watu wakiwa hawaelewi kitu simuuliza jamani, ujinga ni mzigo sana ise. Sasa kosa lake hapo liko wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba wewe unayo ndoa. Akasema kwamba Mondi bwana. Kwa sababu kwamba nimeposti ajira zangu sasa hivi, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kama uelewi sema ufafanuliwe. Maana kuna wengine hawajielewa kitu. Huyu akasema pia kwamba najua haiwahusu ila mdogo wangu amefeli form 4 hapa tunasubiri alale tuhame. Yakasema pia kwamba cha msingi ajipendekeze mpaka achukue tuzo ya uking'ang'a huyo Zuchu wenu. Yakasema pia kwamba hapo ni michezo tu kama michezo mingine. Yakasema kwamba ningependa Alikiba afanye collaboration na Mbosso kuliko Harmonize, kuliko na Harmonize. Yakasema kwamba asilete kigezo, azae kwanza ndio amuoe, asisubutu aoe kwanza mtoto majaliwa.